Napenda kutoa taarifa kutokana na misako na operesheni mbalimbali zinazoendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Tabora. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tumefanikiwa kukamata wezi, tumefanikiwa kukamata matapeli wanaojihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 2019 majira za saa 7 za usiku hapa manispaa ya Tabora, askari wetu wa vikosi maalum wa upelelezi, askari wa intelijensia ya jinai na askari wa kawaida wakiwa katika operesheni na misako mikali ambayo ilikuwa ikiongozwa na taarifa za intelijensia ya jinai, tulifanikiwa kuwakamata wahalifu watuhumiwa watatu ambao wanatuhumiwa kujihusisha na matukio ya wizi na utapeli kwa njia ya mtandao. Wahalifu ambao tumewakamata au watuhumiwa ambao tunawatuhumu tumewakamata ni Saidi Isa Shabani, huyu ana miaka 30, yeye kabila lake ni Mruguru, mkazi wa Kariakoo hapa manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa wa pili ambaye tumemkamata ni Rashidi Idi Kiombo, yeye ana miaka 39, yeye ni Mnyamanyema, mkazi wa Kariakoo hapa Tabora, na ndugu Rashidi Makwaya, huyu ana miaka 39, kabila lake Mnyamwezi na mkazi wa Kariakoo hapa manispaa ya Tabora. Mara baada ya kuwakamata hawa watuhumiwa, tuliufanya upekuzi kwa mujibu wa sheria na kukutwa na simu mbalimbali na laini za simu 151 ambazo ni laini za Voda zilikuwa 41, laini za simu za Tigo zilikuwa 18, laini za simu za Airtel ni 66 na laini za simu za Halotel ni 26, ambazo laini hizi watuhumiwa hawa wanazitumia kutekeleza uhalifu wao. Katika mahojiano ya awali, hawa watuhumiwa wamekiri kutapeli watu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora na mikoa jirani ambayo ni Shinyanga, Katavi, Singida na Kigoma. Ikumbuke kwamba watuhumiwa hawa ni wale watu wanaotumia watu ujumbe mbalimbali katika simu zao wakiwataka watume pesa na kisha kuwaibia. Pia walikuwa na tabia kuiba pesa kwa mawakala wanaojihusisha na utoaji wa huduma za kifedha. Katika wizi unaofanyika kwa mawakala, wanafika kwa wakala, wanadai kwamba hawana simu kwa wakati huo, wanamwomba wakala ile simu yake. Wakishaichukua simu ya wakala, wanachokifanya wanaingiza namba zao za simu na jina wanalisevu kama M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa. Baada ya kufanya hivyo, wanatoka tena pembeni, anachukua simu yake ambayo anayo ya kihalali ambayo ameisajili, anaingiza kwamba anataka kutoa fedha kiasi fulani, na wakala akishaona kwenye simu yake kwamba kuna pesa inatolewa, basi wakala anaitoa ile fedha na kumpa huyu mtuhumiwa, na hatimaye wakala anakuja kugundua kwamba tayari ameshaibiwa, ametapeliwa. Hivyo basi jeshi la polisi kutokana na misako na ukamataji huu tunafuatilia uhalali wa laini ambazo zimekamatwa ili kujua hizi laini zimetolewa na nani, zimesajiliwa, usajili wake ni wa namna gani na zimetolewa wapi.
Na kuweza kubaini mtandao wa hawa watuhumiwa wahalifu hawa ili kuweza kukomesha uhalifu wa aina hii katika mkoa wetu na maeneo yetu. Napenda kutoa wito kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora. Napenda kutoa wito Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Tabora na wilaya zetu za Sikonge, Kaliua, Urambo, Uyui, Nzega, Igunga na Tabora mjini. Wananchi wawe makini na watu wenye tabia kama hizi, wawe makini na matapeli, hasa pale wanapopokea ujumbe kutoka kwenye simu zao zikiwataka kutuma pesa na zikiwataka kwamba kuna fedha ambao wanadaiwa, basi fedha hiyo itume kwenye namba hii. Basi ukishatuma hiyo fedha, mwisho wa siku wanakuwa wametapeliwa na kuibiwa. Na wengine wameenda mbali zaidi wakidai kwamba wana bidhaa mbalimbali wanaziuza, zinapatikana, hasa madawa ya mifugo na vitu vingine na madawa ya kilimo, na wanawatuma wananchi watume fedha kwenye namba ambazo wanazitoa wao. Na vile vile napenda kuwasihi kwamba wanapoona jumbe mbalimbali kwenye simu zao wasikimbilie, wasihamaki kutuma fedha kwenye simu ambayo wasioijua. Wao makini na wao angalifu. Na pia watoe taarifa za mtu yeyote wanayemtilia shaka ili tuweze kutokomeza kabisa uhalifu wa namna hii katika mkoa wetu wa Tabora.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.